Usalama wa usafiri nchini almaarufu NTSA kubanduliwa na uongozi mpya kuwekwa. Hii ni kuhakikisha usalama barabarani, kwani wanasema uongozi uliopo na uliokuwepo chini ya waziri wa usafiri Kipchumba Murkomen ulikuwa hauwasikizi na ulikuwa fisadi. Haya yanajiri baada ya rais kubandua baraza la mawaziri nchini, jambo lililoelekezwa ama lililochangiwa na maandamano makali ambayo yamekuwa yakiendelea nchini.
Should be the first thing to be cleaned because there is a lot of corruption in that area. And if there is one department which is very sensitive in this country, is the Ministry of Transport, because we talk of lives and we need professionals. And for instance, when we are talking of the Ministry of Transport, it involves lives. We are saying we don't want friends to the president. We don't want lawyers. We are requesting him to make sure that he gives us an engineer, somebody who can understand.
The speed limiters reduce speed indeed, and we knew how. But because the interest was not about road safety, the association was always on attack, and self-regulation was completely kept in the shelves, which had been drafted by the team led by Aden Noor.
Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine, bei ya mafuta